Naitwa Dr. Irene Haule, mganga mkuu wa manispaa ya Temeke. Leo tarehe 22 mwezi wa 10 2022 tunafanya kikao cha tathmini ya robo ya kwanza Julai hadi Septemba. Kikao hiki kimehusisha waganga wafawidhi, wahasibu katika vituo, maafisa wagavi pamoja na timu ya uendeshaji wa huduma za afya katika halmashauri ya Temeke, yani CHMT. Kikao hiki mahususi kinaongelea kuhusu hali ya utekelezaji au kufanya tathmini ya utekelezaji wa huduma na vitu vyote ambavyo vimefanyika katika vituo vyetu vya kutolea huduma katika kipindi cha Julai hadi Septemba. Nia ya kufanya hivi ni kuona namna gani tumepiga hatua, wapi tumeteleza, wapi tumefanya vizuri na namna gani tunaendelea utekelezaji wa mpango wa 22-23 katika robo ya pili na robo nyingine zinazofuata. Awali kabla ya kikao hiki tulikuwa na kikao ambacho kilifanyika mwanzoni kabisa mwa mwaka 22-23 ambacho tulikiita roadmap. Kikao hiki kilikuwa kinatoa angalizo au kinatoa njia ya namna gani ya kutembea katika mwaka huu wa 22-23. Hivyo katika idara ya afya tumeamua na tumejiwekea malengo ya kwamba kila robo tutakuwa tunafanya tathmini ya kuona namna gani shughuli za afya katika sekta, katika nyanja zote, katika maeneo yote ya utoaji huduma zimeweza kutekelezwa katika kipindi cha robo husika. Changamoto ambazo zimepatikana katika kikao hiki zitatusaidia sisi kuweka mikakati mikubwa ya jinsi gani ya kwenda kutekeleza katika robo zinazofuata. Mfano, katika changamoto moja, changamoto ya mapato katika vyanzo vingine kama NHIF pamoja na CHF. Katika mawasilisho ambayo yameshawasilishwa, inaonekana mapato haya yamekuwa hayajafanya vizuri ukilinganisha na makisio ambayo tulikuwepo nayo katika robo ya kwanza. Hivyo kama idara tumeweka mikakati ya kwanza kuweza kufanya tathmini ya moja kwa moja katika vyanzo hivi vya mapato, lakini pia kufanya vikao muhimu na watu kutoka NHIF kuona namna gani, jinsi gani watu wetu watafanyiwa uwezeshaji ili waweze kutekeleza kazi hizi vizuri na mwisho wa siku tuweze kuwa na mapato mazuri katika upande wa NHIF na CHF. Katika tathmini ya robo hii ya kwanza tumeona kuna mafanikio mengi ikiwemo uongezekaji wa baadhi ya vifaa vya tiba. Mfano, tumeona kuna manunuzi ya ultrasound machine ambayo imefanyika katika kituo cha afya cha Yombo Vituka, lakini pia ongezeko la uwepo wa dawa kutoka asilimia 95 mpaka asilimia 98 katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma. Lakini pia idadi ya wagonjwa imeweza kuongezeka katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma. Hayo ni mafanikio katika kipindi hiki cha robo ya kwanza. Wito wangu kama mganga mkuu wa manispaa, ninaomba kutoa rai kwa waganga wafawidhi wote, lakini na wasimamizi wote katika vituo vyetu vya kutolea huduma kuendelea kufanya kazi kwa weledi, lakini kuendelea kufanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria na miongozo iliyokuwepo ya kiutumishi, lakini pia tujitahidi kuhakikisha kwamba yale malengo yetu yote ambayo tumejiwekea katika robo husika yaweze kukamilika ili tuweze kuwa na utekelezaji mzuri wa afua zetu zote ambazo tumejipangia kwa mwaka huu wa 22-23.